Basi imempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa.
Ninakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wewe Mungu uliyeziumba mbingu hata nchi. Upewe sifa Bwana, uinuliwe maana unastahili. Ee Mungu, turehemu kwa wingi wa rehema zako. Mahali popote Bwana ambapo hatujaenda sawia na neno lako, katuhurumie. Ee Mungu, fungua moyo wa mtu yeyote mahali hapa akaweze kusikia neno lako na akalipokee. Neno lako Bwana ndilo nguvu yako Bwana. Tafadhali Mungu, ikiwa imekupendeza, okoa nafsi ya mtu yeyote Bwana ambaye umeitayarisha mahali hapa, na katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amen. Asante. Kitabu ni Yakobo. Mungu anataka ujigeje, upime moyo wako, nasi tupime mioyo yetu. Yakobo 2 mstari wake ni wa 17. Yakobo 2 mstari wake ni wa 17.
Yakobo 2 mstari wake wa 17. Vivyo hivyo imani peke yake kama haikuambatana na matendo imekufa.
Angalia tena tafadhali.
Vivyo hivyo imani peke yake,
Hivyo hivyo imani, Mungu anasema imani peke yake,
kama haikuambatana na matendo
imani kama iambatane na matendo, imani kama iambatani na matendo, Mungu anasema hiyo imani imekufa.
imekufa.
Watu wengi wanapenda kusema nimeokoka. Mungu anasema ukisema umeokoka, matendo yako yanaonekanaje? Kama wasema umeokoka, matendo yako ni maovu. Mungu anasema hiyo imani ya kuokoka imekufa. Wangapi wako kanisani na wako chini ya imani ya udanganyifu? Wangapi wako kanisani na wako chini ya imani ya udanganyifu? Kuokoka hautendi ndio uokolewe, hautendi ndio uokolewe. Waokolewa kwa imani kupitia neema, kwa neema kupitia imani. Na ukiokolewa, ukiokoka, lazima utende. Au nani wewe au utendi ndio uokoke, lakini ukiokolewa lazima utende. Kama itakuwa umeokolewa na utendi, Yesu anakuambia imani yako imekufa. Kwenda kwako kanisani, kama unatenda maovu, kwenda kanisani tu haitoshi. Matendo yako yako vipi? Matendo yako yanaendana na ile imani ambayo iko waikiri. Chunga sana. Watumishi wamekuharibu kukwambia, kukuhubiria injili nusu. Waambiwa tu amini, amini msalaba, amini msalaba, amini msalaba, nimeamini. Matendo maovu. Wewe ondoa hiyo fikra ya potofu kwamba naweza kuokolewa na nikaishi maisha maovu na nikaingia paradiso. Haiwezekani. Imani bila matendo imekufa. Uko kanisani we ni mrogi, uko kanisani wewe unanyemelea bibi za watu, ukifa unaingia jehanamu. Imani yako ya kusema nimeokoka haipo. Wewe hujaokoka. Manake maandiko yanasema imani bila matendo imekufa. Waishi vipi kanisani? Waishi vipi kanisani? Usiwahi nani? Ukipokea injili nusu itakusumbua. Injili nusu imekuroga. Injili nusu imekudanganya. Naokolewa bure. Yes. Nimeokoka kwa imani, matendo. Matendo. Imani bila matendo imekufa.
Imani bila matendo imekufa. Yakobo 2:22.
Yakobo 2:22.
Yakobo 2:22.
Unaona jinsi ambavyo
Unaona jinsi ambavyo
imani yake na matendo yake
imani yake na matendo yake
vilikuwa vinatenda kazi pamoja.
vilikuwa vinatenda kazi pamoja. Imani na matendo inatenda kazi pamoja. Nani amekuroga? Imani na matendo zinafanya kazi pamoja. Nani anakuambia imani peke yake? Imani peke yake haikupeleki mbinguni, asema Bwana. Imani peke yake, imani peke yake haikuingizi mbinguni. Imani peke yake haikupeleki mbinguni. Au hautendi ndo uokoke, hautendi ndo uokoke, lakini ukiokoka, hiyo imani ya wokovu umepewa itatenda, itatenda. Zakayo alikuwa mwizi. Zakayo alikuwa mwizi, hakutenda okolewe, alimwamini Yesu, na kwa sababu amemwamini Yesu, Yesu akambadilisha. Matendo ya Zakayo yalionekana, matendo ya toba, matunda ya upendo kwa maskini. Yakobo baada ya wokovu alitenda. Yakobo alitenda. Mtu anasema nimeokoka na uko kwa usherati. Usherati si imani. Ukifa unaingia jehanamu. Anasema nimeokoka na ni mlevi wa bangi, sigara. Imani bila matendo imekufa. Imani inakamilishwa kwa matendo. Matendo ya nani? Ya Yesu Kristo. Usidanganywe. Mungu ni mtendakazi. Mungu ni mtendakazi. Mathayo tafadhali. Mathayo 4. Naweza angalia Mathayo 4. Mathayo 4. Iangalia Mwanzo tafadhali. Mwanzo 2. Mwanzo 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Mwanzo 2 mstari wake wa kwanza.
Mwanzo 2 mstari wake ni wa kwanza na wa pili.
Kwa hiyo mbingu na dunia
Kwa hiyo mbingu na dunia Kwa hiyo mbingu na dunia zikakamilika.
zikakamilika,
Mungu akatengeza mbingu na akatengeza dunia
pamoja na vyote vilivyomo.
pamoja na vyote vilivyomo.
Katika siku ya saba
Katika siku ya saba,
Mungu alikuwa amekamilisha kazi.
katika siku ya saba, katika siku ya saba Mungu alikamilisha kazi. Mungu anafanya kazi. Mungu anafanya kazi. Na katika siku ya saba, katika siku ya saba Mungu alikamilisha kazi yake. Ni aje leo unasema imani bila matendo? Mungu anafanya kazi. Mungu alifanya kazi. Mungu anafanya kazi. Mungu ni baba mwenye imani na anafanya kazi. Ni aje unasema nimeokolewa tu, nimeokoka na hakuna matendo? Mungu ana matendo. Mungu ana matendo. Ni wokovu gani wewe ambao uko na ambao una matendo?
Unalala na wanaume, unalala na wanawake, uko kanisani, unaishi maisha machafu ya ulevi, unasema nimeokoka. Haujaokoka. Matendo yako hayaonyeshi wokovu. Mungu ana kazi, alifanya kazi. Mungu anaendelea kufanya kazi mpaka saa hii. Ni aje uokolewe bila matendo? Na Mungu ana matendo. Mungu anataka toba, wakazi wa Kongowea. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kirudi kwa Yakobo, kirudi kwa Yakobo 2:22.
Unaona jinsi ambavyo
Unaona jinsi ambavyo
imani yake na matendo yake
imani yake, Yakobo anasema imani yake na matendo yake
vilikuwa vinatenda kazi pamoja.
vilikuwa, imani na matendo zilikuwa zinatenda kazi. Imani na matendo zilikuwa zinatenda kazi pamoja. Imani na matendo, imani na matendo. Ni wapi umerogwa? Nani amekudanganya? Nani amekudanganya kwamba kwa imani peke yako utaingia mbinguni? Imani mpaka iwe na matendo ndio ikamilike. Imani inakamilishwa kwa matendo, lazima kuwe na matendo, na ya matendo ni ya Yesu Kristo. Mtu akiokolewa huwa anapewa matendo ya Yesu Kristo. Imani ni ya Yesu, matendo ni ya Yesu. So ukiokolewa lazima uwe na matendo ya Yesu Kristo, manake umeokolewa kwa imani ya Yesu Kristo. Hiyo ndio gauge. Kama una matendo ya Yesu hujawahi kuokoka. Kama hautoi matendo ya Yesu hujawahi kuwa na Yesu. Mtu wa Kongowea, imani haifanyi kazi peke yake. Kama hujawahi kutoa matendo ya Yesu, ina maana hujawahi kupokea Yesu. Yesu ana matendo? Ndiyo. Mtu akiokoka anapewa matendo ya Yesu, na kama hutoi matendo ya Yesu, watu wa uzinzi, chuki, hasira, kiburi, faraka, matusi, matusi, ina maana una Yesu Kristo wewe? Ufunuo 2, Ufunuo 2, Ufunuo 2 mstari wake ni wa 26.
Ufunuo 2 mstari wake wa 26, atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu mpaka mwisho,
Atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu mpaka mwisho.
nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Yesu anasema nitampa mamlaka. Biblia ya Kimombo inaongea kuhusiana na works. Yesu anasema kazi zake, whosoever will overcome and keepeth my works. Yesu anasema yoyote atakayeshinda, yoyote atakayeshinda na atakayeziweka, atakayezitenda, atakayekaa katika kazi zangu. Yesu yuko na kazi. Yesu yuko na kazi. Ukiokoka zinakuwa ndani. Wokovu bila matendo si wokovu. Hauokoki kwa kutenda, lakini ukiokolewa lazima utatenda, maanake kazi za Yesu zitakuwa ndani. Yesu hakuvuta fegi, wewe unavuta kwa sababu hujaokoka. So ukisema nimeokoka unajichanganya, unakuwa mpumbavu. Afadhali uvute fegi, unywe pombe, ukijuazi haujawahi okoka. Lakini ni hatari, ni hatari kuishi katika usherati na unaamini umeokoka. Usherati si tendo la Yesu, latokaje kwako? Lapatikanaje kwako? Una Yesu wewe.
Na hujawahi tambua imani bila matendo imekufa. Yesu yuko na kazi. Yohana 14, Yohana 14, Yohana 14 mstari wake ni wa 12. Yesu yuko na kazi. Ukiokoka zinaekwa ndani, yanaonekana, zinaonekana.
Yohana 14 mstari wake wa 12.
Yohana 14:12.
Amina amina nawaambia,
Yesu anasema amini amini nawaambia,
yoyote aniaminie mimi,
yoyote aniaminie mimi.
kazi nizifanyazo
Yesu anasema kazi yeye anazozifanya yeye pia atazifanya.
atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi
Naam, atafanya kubwa kuliko zile za Yesu Kristo, atazifanya.
atazifanya.
Yesu anasema mtu yoyote akimwamini atafanya zile kazi ambazo yeye alizifanya. Yesu hakuzini. Ukimwamini Yesu, ukipokea imani ya Yesu, hautazini. Ukiona mtu anazini, ukiona tabia yako ni ya kuzini, hiyo si kazi ya Yesu, hiyo ni kazi ya shetani, na hiyo ni tunda la kuonyesha kwamba hauna Yesu, uko na shetani. Yesu anasema imani, imani lazima itoe matendo ya Yesu. Utafanya kazi ambazo yeye alizifanya. Hawezi sema nimeokoka, Yesu ni Bwana, nimeokoka kwa neema, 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 amini, amini, na mwenendo wako umeoza, matendo yako yameoza. Hata Waislamu wanasema yule ameokoka kweli. Mpaka Mslamu anasema yule kweli ameokoka. Mslamu, je, umeoza? Shida ni unasema nimeokoka, na Mslamu anakushangaa, anasema huu ndio wokovu, huu ndio Ukristo, anakuona wewe. Hata afadhali useme kweli, mimi ni mbwa, sijaokoka, mimi ni mchafu kweli, naamini Yesu atanibadilisha. Lakini unasema umeokoka, Mslamu anasema mtu ameokoka kweli. Mslamu, kuna hatari. Majirani wakisema huyu hawa watu wameokoka kweli, tutakaa chini tuseme nini kinaonekana ambacho hakionyeshi wokovu? Tutajiita mkutano ili kama kuna uovu watu watubu, na kama tujampokea Yesu kweli, basi kwa neema ya Mungu tuweze kusoma neno na kushuka. Usijiite Mkristo na matendo yako ni machafu kuendelea. Hauokolewi kwa imani peke yake. Ukiokolewa kwa imani pekee, matendo pia yanakuwa ndani. Mtu akiokoka anaokoka kwa tendo la Yesu, kazi ya Mungu. Na Mungu akikuokoa bila tendo lako, anaweka matendo ndani. Kuna kitu hujawahi elewa? Kuna kitu hujawahi elewa? Waefeso 2, Waefeso 2:8, 9, 10.
Waefeso 2 mstari wake wa 8.
Waefeso 2 mstari wa 8.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema,
Kwa maana mumeokolewa kwa neema. Neema ni bure, umeokolewa bure. Endelea.
kwa njia ya imani,
Kwa njia ya imani umeokolewa kwa neema bure, kwa njia ya imani bure,
wala si kwa matendo yenu mema.
wala si kwa matendo yenu mema.
Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Haishi hapo, haishi hapo. Mungu akikuokoa anakupatia Yesu, anakupatia Roho Mtakatifu, alafu anachukua kazi, anachukua matendo. Mungu anachukua matendo, anaweka ndani. Waokolewa bure kwa imani. Hapo katika wokovu matendo ya Yesu Kristo yanawekwa ndani. Katika wokovu waokolewa bure, lakini wapewa matendo, wapewa matendo, wapewa matendo.
Ukiokoka bure, lakini si imani tu, matendo yanachukuliwa na Mungu waikuwa ndani yako. Umeokolewa bure kwa imani, alafu matendo yanachukuliwa yanawekwa ndani yako, inakuwa umeokoka bure, umepewa imani bure, na imani hiyo ndani umewekewa matendo bure. Lazima matendo yaonekane ukiwa umeokolewa kweli kwa neema kupitia imani. Mtu yote ambaye analala na wanaume hajaokoka. Mwanamke yoyote ambaye analala na wanaume kuendelea kuendelea hajaokoka, na maandiko yanamwita malaya. Ufunuo 17, Ufunuo 17. Biblia ya Kimombo inasema ho ni malaya. Ho, mwanaume yoyote, mimi nikiwapo ndani, mwanaume yoyote ambaye analala na wanawake zaidi ya wawili ni malaya. Hilo jina wa mnaona ni zito, ni zito likiwa linahubiriwa, lakini ni lepesi ukiwa unafanya. Umelala na wanawake wangapi? Walala na wanaume wangapi? We ni malaya, we ni malaya. Kama unalala na mke wako peke yako, kama unalala na mume wako peke yako, hiyo ni tendo la ndoa. Chochote nje ni umalaya. Malaya. Malaya ni wangapi? Sasa uniambie umeokoka ama wewe ni malaya? Hawezi kuwa malaya na umeokoka. Hawezi kuwa malaya na umeokoka. Mtu yote ambaye analala na mwanamke ambaye hawajaoana naye, huyo ni mzinzi. Uniambie sasa, kwa hicho kipimo cha matendo yako na yangu, we ni Mkristo ama ni malaya? Nani? Nani? Kanisani kuna malaya wengi hawajajua wao ni malaya. Kulala na mwanaume na mwanamke zaidi ya wawili, zaidi ya wawili, kulala na mwanaume zaidi ya mmoja ambaye si mume wako, wewe ni malaya. Malaya. Kuna kitu hujaona, kuna kitu hujaona. Watu wengi kanisani wanalala na wanaume mabwana, na wanaenda wanaimba praise and worship. Wewe unashika microphone na umelala na mume wa mtu, haujaona wewe ni malaya. Angalia moyo wako. Mwanaume yoyote pia ambaye anaamini ameokoka na analala na wanawake zaidi ya wawili, mbele za Mungu huyo ni malaya. So kaa ujiulize, pia wewe ukae ujiulize, kaa ujiulize, wewe umeokoka kweli ama wewe ni malaya? Ukitambua wewe ni malaya, hapo ndio utaanza kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu kama mwenye dhambi na utampata kwa uwezo wa Mungu. Atakutafuta na atakupata. Imani, imani, imani bila matendo imekufa. Hii kizazi yetu tunaishi, wachungaji wameiharibu, washirika pia wameharibiwa. Ni kwa sababu matendo hayahubiriwi, na matendo yako kwa Biblia. Yesu alitenda, Mungu anatenda. Ni aje? Ni aje unasema mimi ni imani tu, imani tu, imani tu, imani peke yake haikupeleki mbinguni? Kwa kanisani kama mlevi unaingia jehanamu. Kwa kanisani kama mwizi unaingia jehanamu. Kwa kanisani na utii wazazi wako unaingia jehanamu. Imani bila matendo imekufa. Mungu anataka toba. Mungu anataka ujitambue, ujitambue. Luka 6:46.
Luka 6:46.
Luka 6:46.
Kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Yesu anasema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana
nanyi hamfanyi ninayowaambia?
na hamufanyi, hamutendi? Yesu aliongea kuhusiana na matendo. Yesu anasema, mbona mnaniita Bwana Bwana? Jumapili unamwita Yesu Bwana, Jumamosi unamwita Yesu Bwana. Yesu anasema unaniita Bwana Bwana na hamufanyi, hamutendi, hamutendi. Yesu anahubiri kuhusiana na matendo. Yesu anataka ukimuita Bwana kwa imani utende kwa matendo, matendo. Kama ni hapa, Bwana Yesu asifiwe kwa mdomo. No. Yohana 9, Yohana 9:4. Yohana 9:4.
Kitabu ni cha Yohana 9 mstari wake wa 4.
Yohana 9:4.
Yanipasa kuzifanya kazi zake
Yesu anasema inanipasa kuzifanya kazi za babake zake.
yeye aliyenituma
Yeye aliyemtuma ni Mungu. Yesu alitumwa na Mungu. Yesu anasema anapaswa kufanya kazi za Baba
wakati bado ni mchana,
wakati bado ni mchana, kwa kuwa usiku waja
kwa kuwa usiku waja ambapo hakuna mtu awezaye kufanya kazi.
ambapo hakuna mtu anaweza kufanya kazi. Yesu alifanya kazi za babake. Yesu ni imani. Yesu ni imani, na alitoa matendo, alitoa matendo. Hakuna kitu kama nimesamehewa milele na naishi maisha machafu. Nimesamehewa milele na niko kwa uzinzi. Hiyo sahau, hiyo sahau. Waliosamehewa milele wanaishi maisha matakatifu ndani ya Kristo milele mpaka mwisho. Hakuna kitu kama nimesamehewa milele na waishi maisha machafu, utaingia jehanamu. Hakuna kitu kama nimekiri, nimekiri, nimeamini na waishi maisha machafu. Imani hiyo imekufa. Imani hiyo imekufa. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Otobo injili ambayo si injili. Kaa chini ujitafute. Kaa chini ujitafute. Matendo yako kama hayafanani na imani ya Biblia, hauna Kristo. Anzia hapo, anza kukiri dhambi, geuka, mwamini Yesu, dhambi hizo zioshwe. Mungu anataka toba. Hautaanguka na mwanamke alafu kalale kwa kifua cha Abrahamu. Hautalala kwa kifua cha mwanaume wa wenyewe alafu uende kwa kifua cha Abrahamu. Hautalala kwa malaya kwa kifua cha malaya alafu utake kulala kwa kifua cha Abrahamu. Haiwezekani. Imani bila matendo imekufa. Umelala kwa vifua vya watu wangapi? Umelala kwa kifua cha watu wangapi? Wanaume wangapi? Wake wangapi? Soko hili limebobea kwa usherati. Soko hili limebobea kwa uzenze. Soko la Kongowea ni uchafu, ni uchafu. Soko hili ni chafu. Watu ni mahypocrites. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Usituimbishe praise and worship. Usituimbishe hapa na unaishi maisha machafu. Shughulikia maisha yako kwanza. Shughulikia maisha yako kwanza. Mungu anataka toba. Sawa sawa.